Ni kwa wale wazee baba wasiokuwa na mamsimamo, unaenda bucha unachagua chagua manyama mingi mingi unayumba.
Wadada mnanichanganya, mnanitesa sana tena mkiinama. Warembo mnanichanganya, mnanitesa sana tena mkisimama. Lini mbuzi tafya kwa bucha? Niambie bebe ishike ukuta. Natafakari paka na data, nitumie vumbi ama mafuta, ila no nami nitapata.
Nilikwisha kataga shauri nichukue kimodo, wakati ninageuza chombo takutana na kitinginya. Kila likitana round nazidi kujitingisha tingi nyingi tingi nyingi tingi nyingi tingi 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 nya. Every day, yeah, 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 yeah. All day, yeah, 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 yeah. Mi natafakari mpaka inaniumiza kichwa. Mi natafakari mpaka inaniumiza kichwa. Navotikisika taka taka tiki tiki pukutum pum. Nani mimi atanifaa mwenzenu bado nasota. Warembo wengi kwa kitaa wazuri mpaka naogopa.
Zuka bana. Fresh. Kweli. Ashazindua ngoma yake, ngoma zake, lakini today tunaenda kuwasikilizia baada ya dakika chache hapo hivi mambo itakuwa poa. Tusikilize kwanza hii hapa track, lakini nikukumbusha kwamba kupitia 0752 2700 00 natuma ujumbe wako mfupi kama kawaida, unachokisikia unaweza kutoa comment, ukiweza kutoa ushauri na nini kiweze kufanyika zaidi na zaidi. Ya kwenye background nasikiliza nyimbo ya Genius for Real anakuambia lini utarudi, na nikukumbushe kwamba Airtel wanakuambia wanakukumbusha uendelee kutumia Airtel Money kufanya miamala au kununua bando na kupata.
Tusipangiane, tusizoeane, tusipangiane, tusizoeane. Pesa ni ya kwangu, lisaka mwenyewe. Wakati wa kula eti nile na wewe. Geto ni la kwangu, silete dem. Anikinywa kidogo eti sijiheshimu.
Niko na mpinga hapa, lazima ukae.
Mambo kweli
Ni moto,
ni boto kwa boto,
mambo kweli ni moto.
Take photo kakushoto ni mandito ka una boto.
Nililala na chupa na leo naamka na chupa. Jana niliuza nyumba na leo nauza mashamba.
Nililala na leo naamka.
Sasa hivi tuko na Franco Fighter hapa ndani. Mambo ni mambo ye, mambo ni ye. Mambo ni good sana, sema tusipangiane. Leo Franco Fighter, mambo vipi?
Ase safi bro, nakuaje my brother?
Mambo shwari sana za siku kadhaa kadhalika.
Ase so mbaya, sijui huku mnaendeleaje huku?
Huku ni je, mambo ni good good.
Ya bad man.
Hebu tuambie sasa, wasalimia wasikilizaji, uambie mpaka sasa hivi umewapokea vipi wao kutokana na endelea kuendelea kurequest ngoma yako na ngoma zako ambazo umekuwa kuzileta hapa. Karibu.
Yeah man, cha kwanza ni wasalimu kwa jina la mziki, tunatakiwa tuitikie vipaji viendelee. Yeah man.
Vipaji viendelee, sawa.
Yeah, kikubwa ni uzima, nimeona support yenu, wamezidi kunisupport na mimi jinsi mnavyozidi kunisupport na mimi naletea vitu vizuri, au sio?
Yes.
Yeah man, nilivyotoka hapa mara mwisho ulisema kila kitu nitakachokifanya kitakuwa kizuri zaidi ya cha nyuma.
Ndio.
Yeah man, na leo nimewaletea goma jipya kabisa, kali kabisa. Yaani lizuri zaidi ya nyuma. Nasema lizuri zaidi ya nyuma kwa sababu nimevuka stage. Hiyo ngoma nifanya mtu mzima stopa. Yeah man, ngoma ni kali hiyo, kienjoy, yani kuvuka hatua kufanya mwenyewe na kupata collab na mtu kama Stopa ni hatua nyingine tofauti.
Ndio, nini kilichosababisha mpaka ukaweza kupiga hatua hiyo?
Yeah, man.
Yani ni kipi ulifanya cha ajabu sana kuweza kutoka kwenye level ambayo ulikuwepo, kutokana na nyimbo ambazo tunasikiliza hapa hivi, pengine imekuwa level nyingine? Kitu gani kilikurahisishia kumpata Stopa na kuweza kufanya hicho kitu ambacho umetuletea leo?
Yeah, mtu alionirahisishia sana ni brother yangu Jifa. Brother Jifa ndo brother ambaye anaendelea kwa upande wa music.
G-Fire aliona kama anahitaji kupiga hatua. Mimi mwenyewe nikamwambia brother, hapa nilipofikia sihitaji kurudi nyuma, nahitaji kupiga hatua. Siwezi nikatoka moja, siwezi nikatoka tano nikarudi moja.
Ndio.
Natakiwa nitoke moja niende mbili au nitoke tano niende sita.
Sawa.
Brother akaniambia unahitaji sasa hivi collab. Nani wa kumchallenge hapa? Tumchallenge brother Stopper.
Sawa.
Yeah man, baada ya brother G kuongea na brother Stopper, brother Stopper kasikiliza ngoma zangu akaniambia dogo, kweli kuna kitu. Na mimi nikiweka sauti yangu hapa ndani kitatokea kitu moja bomba sana. Ndio nikampata brother Stopper kwa heshima.
Sawa. Okay, labda pengine wewe ndio ulimshauri G aweze kukutanisha na Stopper au G ndio mwenyewe akushauri?
Mimi nilikuwa na mawazo ya kusonga mbele kwa sababu mimi nilimwambia bro, hapo unaonaje, nahitaji kupiga hatua na nahitaji collab brother. Una mtu gani wa kufanya naye collab? Akaniambia usiwaze, usiwaze mdogo wangu, ngoja niongee na brother Stopper. Yeah man, na kwa brother G ndo nilimtumia kama musika wangu kwa brother Stopper.
Yosuke, karibu kwa mara nyingine, wewe sio mgeni hapa kwa wasikilizaji wanakusikiliza, labda kwa mashabiki wapya waweze kuambia Franco ni nani na hii track uweze kuizungumzia hii track na kuizindua kabla hujasikiza.
Yeah, mimi kwa majina naenda na Francisco Ndeli Francisco, ila jina la sanaa natumia Franco Fighter. Ya Badman Franco Fighter, au sio? Yeah, hii track ni track mpya nimeachia soon, yani muda sio mrefu hii track nimeachia. Na siongee uongo, tulikuwa nje kwa masuala, tulikuwa mikoa, hatukuwa mkoa huu wa Arusha, tulikuwa mikoa nje na nchi za nje kama South Africa, ngoma imesikika pia, shafanya interview South Africa, ndio tumerudi nyumbani na tumeona tuanze na Arusha 1 FM.
Sawa.
Au sio?
Sawa.
Hii ngoma imefanya na Brother Stopper na imepikwa pale Mafayafaya Records. Au sio?
Sawa.
Ngoma inaenda kwa jina la Warembo. Huko ndani imezungumzia warembo, au sio? Si unajua ndo maua yetu huko duniani nini. Bila wao tusingekuwepo.
Ndio.
Kwa hiyo nimeona japo ni wa bless kwa ngoma hii.
Hii tumeona hizi style zingine hapo pia kama mapiano hivi nini, lakini je, kwa ngoma hii ambayo umetuletea mpya inaenda kwa style gani?
Yeah man.
Tukisikia Stopper yuko huko ndani tunajua ni hip hop. Ni vipi kwenye style gani kabla tujaisikiza?
Yeah, hii ngoma inaenda kwa danso, hii ngoma ni danso, ni ngoma fulani hivi ya kuchezeka.
Gudi guda. Kwisha.
Huko ndani kuna hip hop zimepita huko ndani, kuna R&B zimepita huko ndani.
Hakika kachumbari.
Yani ngoma imechanganya style fulani amazing sana.
Sawa sawa.
Yani ukisikiliza uchoki kuisikiliza.
Aha.
Yeah, na producer G5 amefanya yote hayo. Producer G5 ana msanii yote akija pale studio, hata kama unaimba zile ngumu, lazima utaswichiwa tu mpaka utaimba laini.
Si ndio mpaka kiwa kitu cha kuingia sokoni.
Yeah, yani mpaka kitokee kitu kenye ladha. Yeah, mpaka kitu cha kuingia sokoni. Wewe unaimba hip hop ngumu, lakini ukiamua uimbe mapiano, ukija pale Mafayafaya Records tunakuswitch mpaka unaimba mapiano na inatokea bomba sana.
Sawa. Sawa. Okay, ndio.
Kwa hiyo ngoma Warembo watu waende wakaishi nayo, ni ngoma ambayo ngoma yangu hii imeenda fikisha pakubwa sana na natamani ifikisha pakubwa sana, na ngoma ni nzuri sana. Mimi kwa upande wangu nimesikiliza ni nzuri, na kuna watu wakubwa wamesikiliza, mtu kama Fido amesikiliza ngoma hii, G-Fire mwenyewe, Stopper na watu wengine kibao wamesikiliza.
Na mimi pia.
Na wewe pia, wewe nawe unapaswa kusikiliza.
Na msikilizaji ndio hivyo tunamsikilizisha.
Yeah man, kwa mara ya kwanza kwenye maganda yake.
Okay, msikilizaji wa Arusha One Radio, basi kupitia 101.7 ikamate hii hapo ngoma kwenye masikio yako. Ni ngoma ya kwake Franco Fighter akiwa na Stopper inaitwa Warembo. Tunaizindua hapa Arusha One Radio 101.7 ndani ya kipindi cha Sare Sare Mapigo na mimi MP The Break Mpinga Miss Kingo MP Wija MP Sativa Mpizo. Yes, hiyo hapo ngoma yenyewe naachia na imenya hiyo.
Wale wazee baba wasiokuwa na msimamo, naenda kuchagua chagua chagua manyama mingi mingi na
Wadada mnanichanganya, mnanitesa sana tena mkiinama. Warembo mnanichanganya, mnanitesa sana tena mkisimama. Lini mbuzi tafia kwa bucha, niambie bebe ishike ukuta. Natafakari mpaka na data, nitumie vumbi ama mafuta, ila no nami nitapata duru. Nilikisha kataga shauri nichukue kimodo, wakati ninageuza chombo nakutana na kitengenya kila likitarara nazidi kujitingisha tingi nyingi tingi nyingi tingi nyingi tingi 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 nya.
Oh.
Every day yeah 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 yeah. Oh yeah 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 yeah. Mimi natafakari mpaka inanumiza kichwa. Mimi natafakari mpaka inanumiza kichwa. Anapotikisika taka taka tiki tiki bukutum pum.
Nani?
Mimi atanifaa mwenza. Mimi natafakari mpaka inanumiza Kichwa changanya kwa kichwa wanitekenya, ni minyama sowese la kupima kinuka kinama na yona mitengenya. Tafakari je niko sawa? Haya mapenzi yantesa mbaya, naumwa mapenzi njo mnipe dawa. Haya mapenzi yantesa sana, mpesa tena sisi weke kapuni na kamati ya bebe napeleka nyumbani. Anishachoka kutumia sabuni, pesa ziko nyingi na teseka ya nini? Ukiwakuta rodi chini wamebaki chini, nyuma wamezungusha bodi alafu wamebaki mini. Anatafakari na
Meza kichwa ni mtu gani atakaye nificha?
mtu gani atakayenificha?
No, no, no. Nani?
Mimi tanifaa mwenzenu bado nasota. Warembo wengi wa mitaa wazuri mpaka naogopa, nina tafakari mpaka ninaniumiza kichwa.
Warembo. Wo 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 wo. Woza. Hey.
Fire on the beat, on the beat, on the beat, it.
Hii ni kwa wale wazee babas.
Yes, on the beat, G Fire on the beat. Umeweza kuisikiza hiyo hapo.
Oi, oi, oi.
Ngoma ya kwake Franco Fighter. Kama ambapo ameweza kuambia amekuja kuiachia hapa ili na wewe uweze kuisikiza kupitia 0752 270000. Unaweza ukasema jambo. Umeweza kumsikia Franco Fighter, mtu mbali hapa ameweza kufanya ya kwake hapa hivi na ameweza kuzungumzia hii track hapa hivi. Hebu na wewe zungumzia hii track hapa hivi inaitwa Warembo. Warembo ndio hii.
Wadada mnanichanganya, mnanitesa sana tena mkiinama. Warembo mnanichanganya, mnanitesa sana tena mkisimama. Lini mbuzi tapia kwa bucha, niambie bebe ishike ukuta. Natafakari mpaka na data, nitumie vumbi ama mafuta, ila no nami nitapata plulo. Nilikwisha katara round, nazidi kujitingisha. Tingi nyingi, tingi nyingi, tingi tingi nyingi, tingi nyam. Hey, every day, yeah, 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 yeah. All day, yeah, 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 yeah. Mi natafakari mpaka inaniumiza kichwa.
Fire, fire.
Mi natafakari mpaka inaniumiza kichwa. Anavyotikisika takataka tiki tiki pukutu boom. Nitanifaa mwenzenu bado nasota. Warembo wengi wa mitaa wazuri baga naogopa. Nina tafakari mpaka inanumiza kichwa. Fire, fire. Nina tafakari mpaka inanumiza kichwa. Ya Badman fighter. Unyama mwingi vimodo matengenya, wanachanganya kwa kichwa wanitekenya, ni minyama sowesela kupima kinuka kinama na iona mitengenya. Natafakari je niko sawa? Haya mapenzi yantesa mbaya, naumwa mapenzi ndio mnipe dawa.
Yeah, yes. Basi msikilizaji, kwa hiyo ndo sauti yake Franco Fighter halisi kabisa. Ukiwa mambo ni boom boom. Sasa Franco, unaweza kuambia wasikilizaji wakitaka kusikiza huu wimbo, umeshaingia kwenye Mafayafaya Records online au bado, na video mipango ikoje? Au maswali mawili hapo hivi.
Yeah man, ya Badman, hii ngoma tayari iko pale YouTube. Shaipandisha Mafayafaya kama Mafayafaya, ngoma tayari iko pale YouTube. Ukiingia pale YouTube ukiandika Franco Fighter FT Stopper, Warembo inakuja, au ukiandika tu Franco Fighter Warembo inakuja. Au namna nyingine isiwape tabs kabisa. Andika pale YouTube, andika Mafayafaya, itakuja lebo ya Mafayafaya. Ukibonyeza tu ile lebo ya Mafayafaya zinakuja ngoma zote. Pale sasa ndo unaandika ngoma unayohitaji.
Sawa.
Yeah man.
Mafaya Fire ya Kiswahili, Mafaya Fire ya Kiswahili, FAYA.
Ya Kiswahili. Yeah man, Mafayafaya ya Kiswahili. Yeah.
Mafaya Fire.
Ya Badman. Yeah man.
Sawa sawa. Anasema Mwamba MP umetisha sana. Anasema Mwamba MP umetisha sana. Kinoma sana familia yangu huyo iko hiyo. Namkubali sana Franco. G Fire ni mpishi mwenye ladha ya kila aina. Kinyamwezi. Sawa sawa. Genius for real bado anasikilizia, anatupata.
Sasa anaitwa Hussein Mrangi kutoka maeneo ya kule Usa River. Asante sana Franco Fighter kwa kutuletea mziki mtamu.
Shukrani sana bro.
Tumebadilika kweli kweli, watu wamebadilika nasema. Nasema kwema hapo studio na wakubali sana. Franco Fighter endelee kukaza, mambo ni gudi na tunaendelea kumuelewa, yuko vizuri kabisa. Kwema Mpinga hapo mjengoni, nasema niko poa kabisa. Mambo inakwenda vizuri huko kwetu. Tunaendelea kusikiliza Arusha One Radio, tuko na wana maeneo ya Ngulelo huku. Franco Fighter tumeweza kumsikiza, endelee kukaza, tuendelee kusikiza nyimbo nyingine nyingi zaidi, isije kuwa amebahatisha tu. Haya, sawa sawa.
Hey.
Yeah man.
Okay. Hujachelewa, tuma jumbe yako 0752270000. Tutaja kuzisoma tena kwa mara nyingine tena. G-Fire, inakuwaje baba mzazi?
Yes bana bro.
Hebu tuelezee kuhusu, ngoja tusikie hapa hivi. Halo, mambo vipi? Shwari shwari, Turabi, unajua sauti ya Turabi hapa. Mambo ni poa, mdau wetu mkali sana, ukosagi, niambie.
Fresh ise, jamaa anapongeza sana ise, yuko vizuri.
Umemsikia Franco Fighter?
Yuko vizuri ise. Kaza buti ila muziki wa Genius ise na nakumbusha mbali sana kaka.
Mziki wa Genius unakumbusha mbali.
Sana sana ise kaka.
Ni ipi hiyo? Lini utakuja au ipi mapenzi anataka nini?
Mapenzi nataka nini kaka ise da?
Nakukumbusha kwa mamzi yako.
Ise, yani kaka Mpinga acha tu ise da.
Tafutane bro. Mara mwisho hapa nitaacha namba zangu za simu alafu tafutane my brother. Tufanye kitu, mimi naona tunaweza. Kwani uliweza na nini bana my brother? Kikubwa Mungu mbele alafu juhudi. Tafutane brother.
Kweli kweli baba kweli.
Ya bad man.
Hakika. Oji sana Beat Boy, na nikwambie Franco Beat Boy track yake kuna nyingi track nyingi anazo. Kuna tuna haso, tuna danga, kuna pesa mfukoni, tuna nyonya. Kwa hiyo utaisikiliza moja hapo ni hii hapo, utaisikiliza tutaangalia namna gani ya kuweza kupiga naye collab. Oji sana bwana Beat Boy, mida mida tunasikiliza pesa mfukoni au unasemaje? Kwa idhini yako tupige ipi?
Sio mbaya hata pesa mfukoni da, nilikuwa nakubali tuna hato sana, ikipigwa sio mbaya zaidi.
Haya, hiyo hapo tuna haso. Hiyo hapo tuna haso, na kuna nyingine na nyingine na nyingine shazi sana ziko hapa Arusha One Radio. Hakika. Okay bwana G-Fire, tuko upande wako.
Yeah man.
Hebu zungumzia management, zungumzia Franco, zungumzia na wengine.
Bana, nikimzungumzia Franco Fighter kwa sababu ndo tuko naye hapa leo. Ni kijana ambaye kiukweli anazidi kufunguka kila kukicha. Kuna mambo anafanya sikuyategemea, but kwa sababu siku ya kwanza anarekodi pale studio kuna mtu aliongea maneno akasema, ah, huyu hautafika naye mbali. Sisi ndo tutaenda mbali. Matokeo yake yule alimuongelea Franco, yeye ndo hatujafika mbali, lakini Franco today tuko naye mbali. Franco track yake imepata nafasi South Africa kule Station Radio, imepata nafasi radio za Mwanza, radio za Moshi, Tabora, Dodoma na sehemu nyingine tulikuwa tunakimbiza kimbiza huko, so tukaona tukirudi nyumbani kwa heshima ya boma tuanzie kwa brother Mpinga hapa nyumbani yani.
Hakika kubwa.
Yeah. Kwa hiyo tumekuja hapa jamani, dude la Franco Fighter tayari liko hapo YouTube. Unaingia unaandika Franco Fighter Warembo, Franco Fighter First Stopper, Warembo, unakutana bana hilo dude. Usisahau kusubscribe, kulike pia na kucomment. Support yako itamzidi kumfanya Franco aendelee kufanya muziki na aendelee kwenda mbele bana. Bana pia bila kusahau kuna kijana mmoja anaitwa Muki Gang. Ni kijana mmoja nampika, ni kijana mmoja hatari sana, na mimi sasa hivi atakuwa anasikiza radio Muki Gang.
Bado hapa mimi sina ngoma zake.
Hapana, bado hajaachia dude kutoka pale Mafaila na ngoma kutoka studio nyingine la by the way tumekubaliana kwamba tuanze na track kutoka pale. Ni kijana mmoja brother Mpinga nikikuletea anafanya R&B. Yaani kijana mmoja hatari sana. Franco kapata mwenzie yani. Kwa hiyo tunampika hapa, tunazidi kumwangalia. Soon tu kazi zake zitakuja. Hata
Hivi waliokuambia kwamba Franco atakusumbua alikuwa ni msumbufu sana, alikuwa akiingia booth ye kuingiza mistari anatetemeka.
mimi sijui aliona kitu gani, lakini Franco alikuwa na shida, lakini kuna namna tu labda alikuwa anatengeneza mazingira kwamba yaonekane yeye ni zaidi. Umeona? Lakini yeye hata kama tuliwahi kwenda media tour, tulienda radio moja tu, lakini hatupata nafasi ya kwenda sehemu nyingine. Umeona? But ningekuwa nimemsikiliza ningemchukia Franco, lakini mimi sikumchukia.
Ndio.
Mungu amenipa kidogo macho ya rohoni, nikaona kijana tutaenda naye mbali.
Sawa.
Yeah, kwa hiyo Muki Gang pia tulishamleta Genius for Real. Tukitoka hapa Franco Fighter na collab na Genius for Real. Tukitoka hapa Mungu akijalia tunakutana studio na Genius for Real. Tayari nishamleta mikononi mwenu. Ya Genius for Real yuko pia anapambana, anapiga kazi zake. Ya, na wasanii wengine bana, kwa wale ambao walikuwa wanachukulia poa Mafayafaya, sasa hivi inabidi wajipange kwa sababu Kuna namna yani imeshaanza kuja, imeshaanza kuonekana yani. Kwa hiyo kama na wewe una idea yoyote, una chochote cha kufanya Mafayafaya, muda ndo huu.
Sawa.
Kuna huko tunakuelekea tutashindwa kutafutana vizuri yani. Kuna watu watakuwa wameshashikilia nafasi zao, hawataki watu wengine tena, mlango utakuwa umesharudishiwa.
Kina Franco. Sasa unawaambiaje wale ambao sasa wanatamani kufanya kazi na Mafayafaya?
Bana, niwaambie wale wanatamani kufanya kazi na Mafayafaya wakaribie. Nafikiri umesikia track za Genius for Real, umesikia track za Franco, kuna Sungwi, kuna Eli, kazi zao zimo humu, ni kazi kali. Kama unahitaji kufanya kazi kama wao, bana, kazi zenye kusikika za kwenda mbali, nitafute producer G-Fire kwa namba za simu 0676
0676 79 03 56.
79 03 56.
Irejee tena pengine msikilizaji, kwa yule ambaye angependa labda kufanya kazi na Mafayafaya au kuweza labda pengine unao mtoto wako na yeye ni msanii anakusumbua, mfikishe pale kwa G-Fire. Kama ni ushauri unampaga na yeye apewe ushauri. Pengine unampega mtoto soma kwanza, mfikishe kwa G aweze kuambiwa namna gani ya kuenenda na mziki, aenende na elimu yake vile vile. Kwa mtafute G-Fire kwa kupitia namba hizi ambazo anazitaja ili kuweza kuweka mstari wa mbele mziki na uweze kusonga zaidi, kwa sababu sometimes ni ajira, au sio? Karibu sana G-Fire.
Bana, asante bro. Ni 06 76 79 03 56.
06 76 79 03 56.
Namba ya producer G Fire Fire kwa ajili ya kazi bana.
Kazi kazi.
Bana, mimi nimalize nimwache Franco na yeye age. Bana, niwaambie karibu, tukipiga hizo namba tutawasiliana, tutajenga kwa ajili ya kazi yani. Umeona, mambo mengine tuweke pembeni.
Sawa.
Umeshaona? Niwaambie watu wakaribie Mafayafaya Record pale, tunawaandikia watu nyimbo, tunafundisha watu muziki, tunafanya vocal coaching, yani kila kitu, issue yote inahusiana na masuala ya muziki.
Ya mziki.
Hata kama wewe ni producer unajifunza, tutafutana, kuna kiwango tutachangia, tutaelekezana bana. Bana, track ya Franco Fighter tayari kwa hapo YouTube, unaingia unaandika Franco Fighter First Stopper Warembo, unakutana na hiyo kazi, unaendelea kudownload kusikiliza. Hivyo kijana anapambana, collab zimeshaanza kuonekana na mambo mengine mengi kibao. Cha msingi cha kingine kikubwa, mimi niseme shukrani sana kwa Brother Mpinga kwa sababu mimi sina cha kukulipa bro.
Amina.
Ni moyo wako tu na Mungu akujalie miaka mingi uendelee kutusupport. Shukrani pia kwa Arusha One. Shukrani for all watu wote wanaosikiliza radio. Shout out pia kwa mama watoto, Mama Norin. Shout out pia kwa wasanii wangu wote ambao nimewakumbuka, ambao sijawakumbuka. Bila kumsahau pia bana, shout out kwa kaka mkubwa Stopper Yokoi.
Hakika.
Kwa hiyo hivyo yani, Mungu akijalia kuna track inakuja soon ambayo ni ya kwangu, nimemshirikisha Chindomani, nimemshirikisha Brother Stopper, nimemshirikisha pia mdogo wangu Franco Fighter kama Fighter.
Amina. Amina. Oji oji, sasa tunasubiria hilo jiwe hilo, tunasikiliza hili jiwe ba.
Support si wasanii ambao tunahitaji kufika mbele, pamoja na mtu mzima G-Fire pale production anatupika vizuri, anatupika kuwa na maadili mema na kufanya kazi nzuri.
Amina.
Ya kabla kazi hazijafika kwenu tuhakikishe kazi ziko vema kabisa. Na brother Stopper simsahau.
Hakika.
Yeah man, dude liko hapo YouTube, andika Franco Fighter, FT Stopper, warembo. Shukrani, bye bye.
Warembo.
Kuliko kipaji kife bora nife na mtu. Yeah, bye bye.
Amina. Okay, sisi tunaendelea kukazia kazi, hatuachii ngazi. Sikiliza tena hii hapa ya kwake Franco Fighter. Anakuambia warembo kwa mara nyingine. Comment la kumpa.
Mnanichanganya, mnanitesa sana tena mkiinama. Warembo, mnanichanganya, mnanitesa sana tena mkisimama. Lini mbuzi tafia kwa kucha, niambie bebe shiko kuta. Natafakari mpaka na data, nitumie vumbi ama mafuta, ila no, na nitapata. Bruno.
Nili
Nishakataga shauri, nichukue kimodo.
wakati ninageuza chombo nakutana na kitinginya.
Kila nikitaka.
Azidi kunitingisha. Tingi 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 tinginya. Every day, yeah, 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 yeah. Holiday, yeah, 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 yeah. Mimi natafakari naumiza kichwa.
Mpaka
Yeah.
Mimi natafakari
mpaka nanumiza kichwa. Anapotikisika
taka taka teke teke kukutu nani mimi atanifahamu zenu bado nasota. Warembo wengi wakitaa wazuri mpaka naogopa.
Ninatafakari
Mpaka inaniumiza kichwa. Mimi natafakari mpaka inaniumiza kichwa. Twende sasa. Unyama mwingi vimodo matinginya wanachanganya kwa kichwa wanitekenya ni minyama siwezi la kupima kinga
Kinama na yona mitingenya.
Natafakari je niko haya mapenzi yantesa
sawa, mbaya, naomba mapenzi njoo mnipe dawa.
Haya mapenzi yantesa sana. Pesa zina nisiweke kapuni na kama ya bebi na nyumbani kutumia sabuni nateseka ya nini?
peleka nishachoka ziko nyingi Ukiwakuta rodi kibini nyuma amezungusha bodi alafu wamevaa kimini.
chini wamevaa Natafakari nanumiza kichwa, atakaye nificha?
Ni mtu gani
No, no, no.
Nani?
Mimi atanifaa mwenzenu bado
nasota.
Warembo
wengi wa mitaa wazuri mpaka naogopa, ninatafakari
mpaka nanumiza kichwa. Mimi natafakari mpaka nanumiza kichwa.
Yeah.
Eh, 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 eh. Eh, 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 eh. Eh, eh, eh.
Wazuri mpaka naogopa,
Ninatafakari mpaka inaniumiza kichwa.